Halmashauri ya wilaya ya Rombo mkoani Kilimanjaro imesema kuwa miradi mingi ya maji imekwama kumalizika kutokana na kuchelewa kutolewa kwa fedha za miradi hiyo. Kauli hiyo imetolewa na kaimu mhandisi wa maji wa wilaya ya Rombo, Alphonse Mari, wakati wa ziara ya mkuu wa mkoa huo, na kuongeza kuwa hadi sasa miradi mikubwa mitatu ya maji ya Leto, Shimbi Mashariki na Ngareni haijakamilika kutokana na kuchelewa kwa fedha hizo. Sauda Shimbo ana taarifa zaidi kutoka Kilimanjaro.
Mkoa wa Kilimanjaro Said Meck Sadiki katika miradi ya maji wilayani Rombo ya kukagua maendeleo ya ujenzi wa miradi ya maji katika vijiji vya Leto, Shimbi Mashariki na Ngareni ambayo hadi sasa haijakamilika kutokana na ukosefu wa fedha za kumalizia miradi hiyo. Kaimu mhandisi wa maji wilaya ya Rombo Alphonse Mlai amesema tayari wakandarasi wa miradi hiyo wameshalipwa asilimia 13 ya fedha kati ya asilimia 20 zinazohitajika kwa awamu ya kwanza, jambo linalosababisha miradi hiyo kukwama kumalizika.
Kweli ukanda wa chini una changamoto sana ya maji, lakini tunafanya jitihada kubwa kama unavyoona, tunachimba visima, maana kwa Rombo vyanzo vingi sana ni vya mtiririko. Kwa hiyo kwenye kipindi cha kiangazi kunakuwa na shida kubwa sana ya maji. Kwa hiyo kukabiliana na hilo tatizo tumeanza kuchimba visima.
Mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Said Meck Sadiki amesema atahakikisha anawasiliana na Wizara ya Maji ili kuhakikisha miradi hiyo ya maji inaendelea na kumalizika.
Tutazungumza na wenzetu sasa Wizara ya Maji ili wahakikishe fedha hizo zinapatikana ambazo ziko kwa mujibu wa mkataba, kwa sababu kadri tutakavyozidi kuchelewa tena wizara kuleta hizo fedha hata gharama sasa zitaongezeka za mradi, itakuwa ni hasara nyingine tena. Kwa hiyo tutawabana wenzetu wahakikishe kwamba hizo fedha zinakuja ili kazi contractors sasa hawa wakamilishe kazi iliyodhamiriwa na wananchi waanze kupata maji.
Wakazi wanaoishi ukanda wa chini wilayani Rombo wamekuwa wakiteseka kupata huduma ya maji safi na salama, huku wakitupia lawama kampuni ya Kiliwota inayotoa huduma ya maji wilayani humo.
Ilikuwepo kwa muda mrefu, lakini usambazaji wake wa maji umekuwa ni dhaifu kwa kila mwaka, hususan inapofikia wakati kama huu. Na sasa tatizo hatujui ni
kweli. Kituo cha afya Karakia hamna maji. Mama anapoenda kujifungua au kuna mgonjwa wa diarrhea, wodini kunachafuka maji mpaka ufuatilie, uombe upewe bidhaa angalau siku moja. Wakati kile kituo kilikuwa na bomba moja, mfadhili alijitolea ili wote wakakatakata ile bomba wakakatia wananchi matawi.
Akijibu malalamiko hayo ya wananchi, meneja wa kampuni ya Kiliwota Prosper Kesi amekiri kuwepo kwa upungufu wa maji katika vyanzo vya maji wanavyovitegemea kusambaza maji wilayani humo.
Pamoja na vyanzo hivi kupungua, tunajitahidi kutoa maji kwa mgao. Maji haya hayatoshelezi. Maji haya yanatolewa kwa mgao. Kwa hiyo kampuni tunawahamasisha wateja wetu kwamba wakati wa mgao wahifadhi maji ili maji yanapoenda maeneo mengine waweze kutumia.
Nikiripoti kutoka Rombo, Sauda Shimbo, TBC.